Wafaa ujiongeze mtoto wa kiume.
No, sina pesa mimi.
Sasa mimi nkaibe je, nkaibe ama njiuze?
Nasema yani nu waona mimi ningekuwa kama Abujo. Yani nakuhakikishia nu ningekuwa wewe daily na kuonga, lakini siko hivyo. Mimi Bajei, Abujo mwingine, Bajei mwingine.
Nikikushow nakwambia hizi braces zangu zitapanda, alafu meno yatapishana. Utaumia, lakini niko radhi niumie kwa ajili yako tu nikubusu je.
Basi nasema
J.
Ah, nu wangu huyo, hurlaini wangu. Mtoto nikikuona kambe niko peponi.
Muongo wewe.
Nakwambia kwenda mpi.
Mambo
Mambo fresh.
mko wangu si fresh. Yaani ninavyokwambia sina tomato za kupika mchuzi.
No.
Eh?
Wewe si jana yule mishi uliniambia nimpatie ile furushi zima lile, nikammokotea vitu hapa nikampatia vinkwisha. Jana tu.
Nkwisha J.
Ah, kwanza ngoja. No. Wewe jana tuliachana hapa, ulikuwa unaenda kuchorwa. Kumbuka nikakupatia wewe, si ulienda kuchorwa wewe, nikakupatia pesa zote zile 10,000 na ngapi zile, ukaniambia huku utachorwa Bobo, huku utachorwa Bajei.
Nani?
Mbona hujachorwa mama?
Kweli? Eh, basi nikuambie J alionikuta huko kwa mchoraji. Ah, heri ya Firauni.
Ha?
Yalionikuta huko J. Mpaka nikasema jamani, J wangu akija kisikia hivi. Ah, atanisikitikia. Yaani J, jana nakwenda pale kwa mchoraji, nishafika, nikakaa nikanyoosha maguu. Nikampa mkono, nikaweka simu kando, nikaweka auto scroll TikTok, mwenyewe kwa na watch videos. Mwanamke akachora huyo, akachora, akachora, akaja paka huko akachora, akachora. Unajua kaandika nini? Zakaria, na huko kaandika Zakaria. Ah, akamwambia wewe kumbe huna adabu, wewe ukizidi. Je, wangu ananipa mapeni nje nchoro, andika hapa Zakaria, Zakaria kama nani?
Sasa naona yaandikwa Zakaria, kwani uisi basi kuona uoni kuhisi pia kwamba hii
Ah, nisikize, mimi kwa mwambia naja uandike hapa Bajei huku andike Bobo kama tulivyoagana, si ndio?
Eh.
Ehe, kumbe yeye mwenzangu alipata mteja mwingine akamwambia kwa simu naja umchore Zakaria. Mimi nilipoingia akafikiri mimi basi. Akaanza Zakaria, mimi kwa siangalia kwa naangalia simu pale. Ushaona? Ngitamaki huku Zakaria, huku Zakaria. Nikamwambia mbona unaandika Zakaria? Futa. Tena uchore Bobo. Akaniambia wewe uniambia Zakaria. Nikamwambia wewe kwamba Zakaria. Ikabidi nakwambia anifute. Ile mapeni yaliyobakia nikanunua Coca-Cola yote, nakwambia Coca-Cola, vinegar, nikajifuta, nikajisugua, nikajisugua. Hata hivi ninavyokwambia hii ngozi yangu iko irritated, yani uma ya washa, yani hii ngozi. Nikasema nitakuja kwa Jay, hata kwa ninasahau unipe pesa za dawa nijipake pake, at least ngozi yangu ifeel yani icool, maanake iko irritated. Nakwambia hapa nawashwa, yani nawashwa naona kama itavuka hii ngozi.
No. Lakini no, hapa katika hii ngozi hata sioni dalili ya kwamba kulichorwa kitu hapa.
Ndo nakwambiaje, nilinunua vinegar na Coca-Cola nikajisugua, nikajisugua. Je, mimi huniamini?
Ah, sijasema sikuamini.
Basi ndo nakwambia alinikosea, akasema haidhuru. Je, atanipa pesa nende nikanunue dawa chemist nijipake, alafu ampe pesa zingine za kuchorwa. Na naomba udem sijui chora kwako, nitakwenda mlaleo huko nikachore sapo naandike Bajei.
Wasema nitakupatia nini tena?
Pesa zingine nikachore tena niandike Bajei, sababu yule antuzingua. Antuzingua yule. Aniudhi. Na tomato pia nasahau. Na tomato pia sijazibeba. Ah, na tomato pia hakuna nyumbani, nataka za mtuzi. Je,
Angalia, no, sawa, nimekuelewa story yako iko sawa kabisa.
Umesikitikia wewe pia?
Nasikitika.
Najua mimi naambia mpaka mamangu, je, akisikia hivyo atasikia vibaya nafsi yake. Mwenyewe huwa hana maneno.
Oh. Hizi tomato zote wazichukua zote?
Za mchuzi je. Sina kwambia.
Ah, basi angalia no, acha nikwambie hivi. Hiyo issue ya kuchorwa tuachane nayo. Tuachane nayo kwa sababu nu we nichore tu kwenye nafsi yako. Yaani ukinichora kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako ukiandika Bajei na Bobo yatosha. Kwa sababu Asi bahili.
Shida yako Jay, wewe bahili. Ndio maana yule Alfani wewe anatongoza kila siku. Sema yule Jay wako mbahili hawezi kukutunza, lakini wewe unamwambia tu Jay yuko sawa na kutetea.
No, si. Sasa nu bahili wakati jana mimi nakutumia pesa zote hizo. Kweli bahili angetuma hizo pesa zote?
Lakini si mimi ninakuelezea kwa wafaa ufanye nini? Wafaa ujiongeze mtoto wa kiume.
No, sina pesa mwanzo, ningekuwa nazo mimi.
Sasa mimi nkaibe Jay, nkaibe.
Ah.
Ama nijiuze.
Nasema nu, yani nu waona mimi ningekuwa kama Abujo. Yani nakuhakikishia nu, ningekuwa wewe daily na kuonga, lakini siko hivyo. Mimi Bajei, Abujo mwingine, Bajei mwingine. Sina. Usha niombee Mungu mama, nitakuwa sawa tu. Sawa, nitakuonga. Kidogo kidogo tu tutapanda hivyo pole pole, sawa?
Basi nikwambie kitu je. Haya mambo ya hina nakusamehe kwa leo kwa sababu nakupenda nafsi yangu eh.
Asante.
Vipi sasa kuhusu lile busu letu? Si nilikwambia nikikukiss hizi braces zangu zitapanda eh? Hizi braces zangu zitapanda, nitaumia, jaw zangu zitafura na it needs 50,000 kutengeza hizi braces. Sasa vipi? Na unaniambia soon, ndo leo ndo kwa nakuja kabisa nikupigie busu nipatie elfu zangu 50 nikatengeze braces.
No, lile busu la 50,000.
Eh, sababu nikikushum nakwambia hizi braces zangu zitapanda alafu meno yatapishana. Utaumia, lakini niko radhi niumie kwa ajili yako tu nikubusu je.
Basi nasema nu, usinibusu. Wajua kwa sababu mimi nataka kubusiwa kweli, lakini kwa sasa hivi usinibusu nu, kwa sababu hiyo pesa 50,000 sina. Kwa sababu si nilikwambia nilikuwa ninachukua loan ya hichi kibanda. Na hiyo loan yenyewe jana hiyo pesa ilikuwa imebaki, ilikuwa nakwambia imebaki 10,000, 30,000. Jana yenyewe mtu unzitibula nusu. Unzitibula nusu hapa sasa imebaki pesa kidogo.
Je, nayo lalamika sana huwa wewe. Kama hata wewe unipendi wewe.
Nkiwa no, mimi sikupendi no. No, mimi sikupendi. No, mpaka maiti wajua nakupenda. Manake mimi naongea mpaka kelele langu mpaka kaburini watu wasikie.
Eh, sawa. Mimi nakuvumilia tu vile Mwenyezi Mungu atakufungukia vitu vyako utapata senti, lakini ukishafungukiwa usisahau mimi nilisota na wewe Jay. Mimi ninagaragara na wewe kutoka chini. He, nakuvumilia mapungufu yako. Haya. Alafu nipeleke kabeji basi.
No, hivi vitunguu lukoko vyaenda na nini, uvichukua vingi, hizi tomato zenyewe unachukua nyingi.
Nenda kupika mtuzi.
Maberi zote unzichukua.
Jay, vipi hebu ziate? Mi ama nkote basi atwa niate mie.
Usiondoke nu. Wenda wapi nu? Wenda.
Mwanamume bahili mpaka kwenye vitu vyenyewe viko. Pia anatoa utaki navo.
Nisamee. Nu, nisamee.
Mkaaje?
Nakosea, chukua utakacho. Ulikuwa unasema unataka na nini?
Na kabeji. Si hilo nusu, hilo zima. Hilo.
Oh, sawa.
Hilo mbona halijakatwa? Ehe, hilo.
Sawa.
Tia hapo.
Basi usipende kulalamika nu. Mimi ukilalamika nu huwa nalala mgonjwa. Usinione hivi ukilalamika wewe mimi huwa nalala mgonjwa.
Sawa.
Nikiamka kifua cha nyuma, kichwa cha nyuma, sijui one pressure.
Pole Jay wangu, nitakwambia Mungu. Na je, mimi ndo zangu basi.
Angalia no.
Eh?
Basi ingia ndani kidogo. Njoo hapo kidogo.
Je, hivi ninavyokuambia huko nyumbani na jiko la makaa nabandika sufuria yafuka moto itapasuka.
Sufuria itapasuka.
Eh, yafuka moto hivi sababu nabandika na moto wa waka. Nilikuwa ninakuja nichukue vitu ndio nikapike.
No, njoo. Angalia, njoo ndani hata dakika sekunde 30 hapo.
Je, sufuria ile yangu je shilingi ngapi? Eh? Ama ningemiliki sufuria kwa nyumbani itakuwa ishapasuka. Kwa hiyo ile sufuria huwa yauzwa shilingi ngapi? Sijui 6,000.
Basi. Basi nenda.
Naingia je naje?
No, nenda.
Ah?
Nenda, sina hiyo pesa hiyo ya kununua sufuria.
Oh, haya. Nakupenda Jay.
Nakupenda pia.
Ah.
Aya, bye no. No, sema sufuria lafuka moto.
Eh, Jay wangu.
Liwahi basi.